Naitwa ALLEN A. MWANGA. Somo la leo, madhara ya wazazi kuto kukaa na watoto wao vizuri. Namba moja, wazazi wako bize muda mwingi, wanashindwa kukaa na watoto wao vizuri, kuwafundisha maadili mema. Kwa hiyo unakuta mzazi anatumia muda mwingi kwenye simu kuliko kumfundisha mtoto wake tangu akiwa mdogo. Unakuta mtoto anaharibika kwa sababu ya mzazi wake hakumfundisha tangu akiwa mdogo. Mzazi, ni jukumu lako kumfundisha mtoto wako tangu akiwa mdogo, ili kama ulimfundisha maadili mema, ili akapate kukua na yale maadili mema uliyomfundisha. Kwa mzazi, ni jukumu lako kumfundisha mtoto wako, kumfundisha neno la Mungu tangu akiwa mdogo, ili akipata kuwa mkubwa aendelee na hiyo tabia uliyomfundisha. Kama ulimfundisha tabia nzuri, ataendelea na hiyo tabia nzuri. Kama ulimfundisha na hiyo tabia mbaya, ataendelea na tabia mbaya. Amen kanisa. Mithali 22 mstari wa 6 nayo inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa ni jukumu lako wewe mzazi kumfundisha mtoto wako katika njia ipasayo, njia ya Bwana, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen kanisa. Marko 10 mstari wa 14 nayo inasema, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Unakuta saa zingine mtoto anapenda kwenda kanisani, lakini mzazi wake anamkataza. Mtoto unakuta anapenda kwenda Sunday school, anapenda kusikiliza neno la Mungu, unakuta mzazi wake yeye mwenyewe anamkataza au anamwambia baki unaangalia kitu fulani, alafu yeye mzazi wake anaenda kanisani, mtoto wake anabaki nyumbani anaangalia vitu alivyoambiwa, kwa mfano mama yake au baba yake. Unakuta kwa mfano vigodoro vinapita, mtoto anaenda anaharibikiwa, mzazi mwishoni anakuja kushtuka, mwanangu kaharibika, mwanangu ana tabia fulani na fulani. Anaenda hadi kwa maaskofu, kwa wachungaji, kwa wainjilisti, kwa wana maombi, kumbe hajui, kumbe shida iko kwake, ambaye hakumfundisha mtoto wako tangu akiwa mdogo mpaka atakapokuwa mkubwa. Pointi ya pili, watoto tuwe wasikivu mnapoambiwa na wazazi wenu na watu wanaowazunguka. Efeso 6 mstari wa kwanza nayo inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Na sisi watoto tunabidi tuwe tunawatii wazazi wetu, kwa sababu sisi ni wajibu wetu kuwatii wazazi wetu wakiwa wanatuagiza tuwe tunaenda. Watoto wenzangu, mnanisikia? So inabidi huwa ukiwa unaagizwa na mzazi wako uwe unaenda, sio unakataa unasema nimechoka. Mzazi wako anajua kwamba umechoka, lakini wakiwa wanakuagiza huwa unakifata hicho kitu anachokuagiza. Na huwa unaheshimu na watu unaowazunguka. Kwa mfano, umeambiwa na mtu fulani, unaambiwa nenda kafanye kitu fulani, unakuja kumuuliza mzazi wako, sio tu unakurupuka kwenda tu kukifanya. Inabidi umuulize mzazi wako, mama na baba, mtu fulani kaniambia kitu fulani, je, hichi kitu ni kizuri? Mzazi wako ndio anakuambia kwamba mwanangu, hichi kitu ni kibaya, usikifanye, au hichi ni kitu kizuri, kifanye. Amen kanisa. Kutoka 20 mstari wa 12 nayo inasema, waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Wewe mtoto inabidi umheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani, na Mungu atakushushia baraka tele kwa heshimu wazazi wako na watu ambao wanawazunguka. Amen kanisa.